Nini sasa jamani, nitafanya nini? Humu ndani tuko watu wangapi? Tuko watatu. Sasa zitakuwa zimeenda wapi? Zimeenda wapi jamani? Mimi nitafanya nini sasa? Nitafanya nini? Nitafanya nini sasa mimi jamani? Hela za watu nimechukua jana tu jamani. Humu tuko watu watatu.
Mama nini? Mama.
Sasa zitakuwa zimeenda wapi jamani?
Mama vipi tena kuna msiba ama? Eh? Mama, kuna nini?
Ni mtu mzima analia, jua kuna jambo.
Ndio, kuna jambo.
Zile pesa nilizochukua jana tu zimeibiwa zote.
Oi.
Kwanza nikupe mchapo. Nikuulize kwanza. Hiyo kazi yako umeikamilisha shogangu?
Nimewapitia kila mtu nataka hela, upo? Kila mtu nimempitia.
Cha msingi unachokifanya wewe usikae tu lele mama, chukua viatu miguu kwenye viatu kwenye miguu, gongo gongo gonga, chukua chako ondoka.
Unabwata shoga. Wewe fikiri sasa hivi nitakachokifanya nini? Sasa hivi ninachotaka kukifanya ndio hicho. Mtu kachelewa, imepita siku tatu hajaleta hela shoga yangu, mimi mguu wangu wapi? Na
Sikiliza Emi. Huyu kama kijumbe kinamshinda nipeni mimi. Sasa kwa mbona? Mimi nimeamua kunyamaza.
Wewe na mwili wako wewe wangekufukuza siku moja.
Mimi.
Shoga, kazi ya kijumbe ni ngumu.
Ngoja nikwambie, ila mnanijua mnanisikia. Yaani mimi kwanza sicheleweshi mtu. Yaani mtu akichelewesha siku ya kwanza, ya pili, ya haina ya siku ya kwanza wala pili. Yaani kisha madakika tu na riba juu.
Ah.
Ninachokwambia.
Nakwambiaje? Wewe ukienda wewe shoga yangu utashindwa mwenyewe. Jinsi wako kwa wasumbufu. Ah.
Mimi ananijua mimi jeda ndugu yangu.
Wewe acha.
Unajua? Oh.
Ah, mami, mbona kwenye unafikiri kuna kugombana na mtu? Hapa ni wewe mwenyewe tu akili yako.
Shoga mimi.
Ukitumia nguvu hela upati ng'oo.
Wewe nikipata hela yangu. Shoga, nakumbuka ile duka langu naenda kujaza vipodozi hivi. Mawivi dada. Utapataje kina kama shosti? Macheni cheni shosti.
Mama kujipamba.
Mambo yake haya.
Nakuangalia shosti. Yaani mimi msifanyie mwanamke urembo mimi.
Je, mtaona moto wangu afikiri.
Na mke wangu.
Yani wewe.
Ah, sema rafiki yangu.
Mimi na wewe bwana.
Sema rafiki yangu bwana.
Haya bwana semeji, baadaye.
Narudi sikarudi mama.
Nakuaga kwa uzuri tu.
Hasiki hata kidogo huyu mzee jamani. Hey, hata sijui atakuja kukuharidi huyu baba jamani. Ah.
Mzee. Haya madharau.
Yaani kila Mungu wangu jamani, kila siku yeye kwenye vilabu vilabu na yeye vilabu jamani. Ah! Hata sijui nilikubali nini kwa leo hapa, shida tu. Tokea kipindi kile tukutane kwa kijumbe mpaka leo. Hujakuja makwetu wala nini? Uonekani mpaka kwa kijumbe.
Ah, kwa kijumbe tena ile nitakuja.
Pale ndio mtakuja kwa kijumbe.
Kuja.
Nikwambie pale kwa kijumbe ni mtakuja. Yote yule lazima afike pale.
Hivi mnavyodhani yule kijumbe anapoonekana alivyokuwa na shida namna hiyo, ukimweleza shida yako kweli anaweza kukuelewa?
Yaani sisi tunachanga mchezo kila siku 2000 na mwisho wa mchezo kila mtu anapokea lake.
Mwambie kabisa.
Maana mtu mwenyewe jinsi alivyo anaonekana kama vile yani mimi hata simwamini amini. Sidhani kama nikiwa na shida labda naweza nikamwambia akanisikiliza.
Na yule kijumbe hana matatizo ya aina yoyote. Ukiwa na shida, kwa mfano kesho mtu anapokea, ukimlilia shida yako leo, kesho unapewa wewe mwenye shida.
Wasiwasi uondoke.
Yaani imeshanitoa wasiwasi kabisa, maana nilikuwa sijiamini amini.
Basi jiamini hapo, mtu pisi sana.
Yaani Shaka ondoa.
Haya, maana nilikuwa yani nilikuwa nimeingia tu lakini yani roho juu.
Ondoa shaka.
Mama, unatoka leo?
Eh, Mimi natoka kidogo. Naenda huko kuna kikao.
Kikao?
Eh.
Cha harusi?
Ah, sio cha harusi mwanangu, kile kikao chetu cha upatu.
Mimi nasikia njaa.
Ndani kuna maharage pale jikoni. Upike ugali ni ukute basi. Tunaenda kwenye kikao sasa hivi na nitarudi.
Mama buku hii?
Ndio. Huko ndio nilokuwa nalo. Hilo ndio nakwambia kila siku oa. Chukua weka ndani, atusaidie. Sina mtoto hapa mwingine wa kike. Lakini wewe ndio hivyo. Wewe utaki. Haya. Hiyo hela itatosha hiyo unga, maharage yako ndani.
Mama naye buku hii. Wala itoshi.
Dai. Mama yuko wapi?
Boko 1.
Kwa nini unacheza juani? Hebu toka hapo sio ukaumwa. Malai. Hebu njoo basi, mimi nataka nitoke bwana. Siku hizi unaona unaleta utani sasa. Eh? Mimi nimerudi wakati nilikuwepo ndani bwana.
Akutania tu.
Unanitania umenifanya mimi babu yako. Sasa mimi natoka bwana, naenda kwenye mizunguko yangu kibaruani, tena nimechelewa kweli.
Sasa ndio hela gani?
Hivi wewe, hii hela ndogo?
5,000.
Wewe mishi wewe. Hivi una matatizo gani mke wangu wewe? 5,000 hii wewe ushindwa kupata mboga, ushindwa kupata kitu kingine?
Kweli wewe mwanaume umenichoka. 5,000 kuniachia mimi asubuhi asubuhi.
Wewe. Hivi utashindwaje kutumia shilingi 5,000 kwa siku? Ndani nyanya zipo. Unga upo, mchele upo. Umeelewa? Mafuta yapo, pia mkaa upo. Ushindwe kununua mboga hii?
Kwa hiyo huo mkaa tutapika na nyanya tu le.
Wewe, hata samaki hapo unapata, kitoweo lazima unapata.
Samaki mmoja. Samaki mmoja hapo anatosha nini? Eh? Hapo. Wewe mwanaume sasa naona unanyanyasa.
Wewe, chunga sana kauli zako unapoongea na mimi. Nitakubabua hapa hapa mbele za watu, unasikia?
Sasa unibabue kisa nakwambia ukweli, mimi 5,000 inanitosha nini lakini kwa nini sasa?
Sasa hii 5,000, sasa kama hutaki, hii 5,000 hii hapa.
Alafu kitu kingine ngoja nikwambie. Hayo masuala yenu sijui ya vikoba sijui kitu gani sijui. Hayo ndio yanachanganya changanya watu, yanawachanganya nyinyi.
Una uhakika mimi nacheza vikoba, una uhakika au unaongea?
Sasa niwe na uhakika nisiwe na uhakika, hiyo ndio habari ya mtaa. Yaani wewe kama umechoka, sawa, kama umechoka kuishi na mimi, beba kilicho chako, mizigo yako sijui nini, nenda kwenu. Mtoto wangu niachie na nyumba yangu niachie. Wewe unashindwa kutumia hiyo 5,000 kwa siku?
Kwa hiyo unaninyanyasa ndio maana nataka niondoke. Kumbe ndio maana unaninyanyasa mimi unaniachia hela ndogo kama hii.
Kelele. Sijui mimi, usiniletee maswala ya ajabu.
Mimi leo sipingi mimi. Sipingi mimi.
Udogo mbona kaangusha Neema hapa? Buku mbili nzima ise. Asije akawa anarudi. Keni eneo hili. Hapa nishapata kikombe cha chai na nini.
Hapa sasa kinachobakia ni kujiandaa tu huko. Unaangalia nini? Tutasubiria hela tena.
Shoga, subiri zije begi lake.
Hata mimi subiri zola za mchezo tu hapa tuenze tuko tugeme. Mimi nazisubiri shoga yangu hatari.
Shoga, mimi anga
Tugeme hapo.
Siku hiyo bwana nikaenda wapi huko wanapita wapi?
tugeme shoga yangu peke yake.
Kuna sehemu moja napiga sana mziki.
Sio magereza.
Basi ni wao pale shoga yangu.
Magereza bila kujua, sikuna bendi ya Kikongo la Kongo la.
Basi nakwambia nilikuwa na yule shemeji yetu yule wa kipindi kile ulikuwa unamchuna chuna yule.
Shoga za kwa Kongo sio hatari.
Oi! Nakwambia kapenda pale jukwani akaanza kupaisha sio ndote. Akaanza kumpaisha jina la Mama Nalei, kalipata kwa wewe Mkongo.
Niambie.
Mama Nalei nakupenda sana. Mrembo ya Tanga.
Mbea huyu wewe, yaani ukimwona huyu mbea huyu.
Pana.
Yaani sio mbea. Basi na yeye mwenyewe katoka kwambia anakulinga, anajua kulinga.
Hatari.
Sasa pata picha 300,000.
Napomuona hatari.
Hela uioni? Simama, simama. Simama kwanza. Ah, usinitanie mimi. Ngoja nikwambie ngoja sina hata shilingi.
Kwanza.
Unajua sina hata shilingi. Ngoja nikwambieni kitu, ngojeni nikwambieni kitu kwa sababu hiyo hela nilifanya nini? Unajua kuibana. Nikasema najua ninaitoa, ninaingiza. Sasa hivi kaniambia eti katoka sasa hivi mahela hana kwa. Simama usinitanie mimi. Simama bwana wewe.
Pengine kaenda kula miogo kwa maana mwana tabia yake umnusa ni mdomo.
Mimi sikati yako ila.
Nakwambia hivi nusa mdomo au labda kwenye juisi.
Alafu ana hata machozi yake mkavu.
Mtia kwa maji kaka kulia mkavu.
Wewe unasema kweli mimi wewe. Mimi bwana ngoja.
Ngapi na wewe?
Wewe sasa ngoja niendelee kwa usinitanie sana naye huyu.
Ushauri. Sikiliza nikwambie. Anaweka wapi? Sumsati hapo.
Sisi mara ngapi kati ana hela?
Wewe subiri.
Hawa nao tunahangaika sisi tunacheza upasu, hawa nao mishueni huko na michezo yao. La ajabu hiyo wiki nzima hajalipa kaipeleka yeye kula kaona Eh.
Ndio kulipa. Shauri yako. Hapa hamna kitu.
Shauri yako hapatikana.
Hapa sina hata
Mama nenda kalie ndani vizuri.
Ngoja ni mwanangu mama. Sasa leo hapa sina hakuna cha kupika. Leo nakwambia mamangu, yaani chakula chako leo tulia, umeshasikia? Shibe yako leo tulia. Umeshanielewa eh? Naomba uende ndani na kesho shule utaenda hivyo hivyo unalia. Sawa? Haya. Fanya kwenda, yaani ukitoka hapo ndo kalale. Hiyo ndio chakula kwako leo. Wewe,
Hapa nasubiria kile kila kije.
Shoga mtoto tudeme.
Hapo na mimi msinichanganye. Unajua hapo mimi akili yangu yote haiko sawa. Kwa sababu nijua ile 300,000 ndugu yangu inaingia. Wewe leo tena ushaniambia mtoto ndo kashaenda kule.
Shoga yangu naye mwanao mjanja yule.
Huyu ajikute.
Hata kanywa juisi na kama ungemnusa mdomo.
Bwana, karibu hapa ndo nyumbani. Umepaona eh? Hapa ndo kwetu, hapa ndo kwenu. Ukitoka kwa yule mzee wako na baba na mama, umekuja hapa. Sawa eh? Karibu sana.
Mimi kitu ambacho namshukuru Mungu ni kitu kimoja tu. Yaani mamako ni mstaarabu mno. Yaani nimezoeana naye kwa kipindi kifupi tu. Yaani ana buguza buguza.
Umezoeana
Tumezoeana sana. Yaani utafikiri
wewe. Watu wanakwambiaje katika maisha, ukizoeana na mama mkwe, sawa, au mawifi, wewe hapo juu utaishi raha mstarehe, kwa sababu wao hawatakuwa wanakusumbua.
Pangekuwa pana maifi hapa, mimi hata singeweza kukaa maana maifi wanagobo.
Sisi kwetu tumezaliwa mimi peke yangu. Kwa hiyo wewe hapo kuwa huru, pazoee.
Ushaniambia.
Mimi nachomsifu mamangu. Mamangu miaka nyuma sana alikuwa ananiuliza, hivi Baraka, hivi wewe uoi? Hata kama uoi basi hata usogezi. Mimi nikamwambia nina mtoto huyu, na mtoto mzuri nitakuletea mzee. Nashukuru kwamba kama mmezoeana, kama mmeweza kumzoea mamangu, nahisi mtaishi vizuri.
Tunaishi vizuri, tunamshukuru Mungu. Ila kitu kimoja mume wangu. Yaani unatoka hapa asubuhi, unarudi saa 12. Tabia hiyo mimi siipendi.
Mke wangu, subiri nikwambie kitu kimoja. Mimi siwezi nikakaa hapa nyumbani kama kochi ama pazia, sawa? Wanakuambiaje unavotoka, unavoenda kutafuta madili na kupata huko huko. Mimi hatuwezi kukaa wote tunatizamana kama nani sinema.
Kuone ndako unatafuta na unachelewa kurudi.
Wewe nivumilie kama umevyonipenda mimi. Nivumilie jinsi unaweza nipende kama nilivyo.
Oh my God.
Yaani ukishaonaga kwamba kwako leo kuna habari ya ile kukatakata mboga za majani zile, basi wewe balaa tu, lazima uje kwangu. Huyu ndugu yangu kaja kunitembelea. Sawa.
Ndio.
Sasa ndugu yangu umekuja muda mrefu sana, lakini kwa sababu hatujatia chochote kitu.
Unajua mimi nini? Napendaga kuvibe sio kupelekeshwa.
Uzuri wenyewe kwamba mimi hapo mimi si kijana mtaa hapa. Mimi
Ngoja nimuite mama watoto, maana toka tulivyo nani kidogo hatujarekebisha, au sio?
Wewe unanijua mimi si memba mtaa hapa.
Wewe si ndio ulosababisha diwani yuko madarakani mpaka leo.
Unajua wakati mwingine vijana tubadilikeni. Ile siasa kwamba ulirithi kwa bibi yako kwa mama yako, ifike kipindi kwamba utatumia akili ya ziada. Umeona bwana? Ndio maana tunafanya vitu ambavyo sasa hivi Tanzania wengine.
Ndio.
Umeona vizuri?
Na ndio maana unaambia unapokuwa na kitambulisho kile cha kupigia kura unapata chochote.
Na ndio maana ninacho. Wewe unacho?
Unapata chochote.
Umeona?
Mke wangu, hebu rekebisha mambo ya kula kula kwanza, muda huu. Huu muda.
Mwanaume unapenda kula wewe. Hivi kula utaacha lini nakuuliza? Yaani unakula sijawahi kuona jamani. Yaani muda wote unaanza kula tu wewe. Sijawahi kuona jamani.
Bwana. Kumbe naona aliona hilo. Unajua jamani, kuna watu wanene, alafu kuna mitumbo mingine. Yaani hii mitumbo ambayo binadamu wa kawaida kuwa nayo zamani ilikuwa hakuna. Kwa sababu kuna mtu aliniuliza, yule jamaa mwenye tumbo kama fuko la mbolea yule, hivi unamjua? Nikamwambia simpeke, ndio mwenyewe. Punguza kula mwanangu, mpaka mkeo anakwambia yule jamaa anakula nini? Alafu tena hapo nalia njaa.
Kelele huko kilo mbili, kilo mbili nini? Kilo mbili mimi na malazi. Huyu vipi huyu? Mimi natafuta hela, na napotafuta hela lazima mimi mwenyewe nile, kwa sababu nakumbuka sio jela tu, tunakufa. Wewe unakufa unaacha ubwabwa, unakufa unaacha nyama, unakufa unaacha maharage, unakufa unaacha kila kitu.
Ndio maana unanenepa, ndio maana unanenepa.
Sasa mambo roho inauma.
Punguza mwili huo.
Sio nikae chini, huyu mgeni hana heshima. Kwanza mgeni mwenyewe kaja, angalia viatu vyake vyenyewe vina rangi ngapi? Muulize kiatu chako na rangi ngapi?
Hiyo sio pana nguru.
Rangi gani?
Eh bwana wewe angalia hii rangi gani?
Sio papa na nguru.
Hii rangi gani? Hii rangi gani? Na hii rangi gani?
Hii si rangi ya msiba. Umekuja hapa unajua kuna msiba.
Angalia hapa, angalia hapa, angalia hapa.
Nini?
Sasa angalia hapa nini wewe? Wewe kaa chini. Unaelewa? Achana.
Wewe hebu kalala huko una nini nini nini? Nitachana risiti ya ndoa mimi. Bwege wewe. Mimi hapa wewe sikiliza. Yaani nilikuwa najua unaongea vitu vya maana. Unajua nyinyi wenye nywele ambazo zimeanzia hapa zimeotea katikati ya kichwa. Akili zenu ziko nyuma. Unaelewa? Akili zako wewe ziko nyuma.
Haya. Sasa hiyo unajua dharau.
Nyuma. Unaelewa?
Hiyo sasa dharau bwana.
Tena zinakuwa nyuma na akili zenu ziko nyuma.
Maji hiyo
Unaelewa? Ila mtakuwa akili zenu ziko mbele, basi utakuwa unajua hili baluni, hili tochi, hili kopo. Sisi tuko tofauti. Sawa? Kuna kuku wa Kiswahili, kuna kuku wa Kizungu. Niangalie kwanza mimi mwenyewe jinsi nilivyo.
hivi.
Sio hivi haikuhusu, si hivi ndio hivi ndio hivi hivi ndio. Inakuhusu nini?
Sasa hili shimo.
Shimo la nini? Sio masiara wewe. Unaleta masiara. Wewe bwege ni? Hapo ngoja utakoma wewe.
Sikiliza, Full Tank.
Nisubiri nakwambia.
Shoga yangu lazi damu.
Shoga, nikasema ndugu yangu wewe unavyokujua. Hapa nikasema nikichelewa mwanamke sikujua.
Shoga yangu leo anisumbua jamani.
Langu la Kiswahili limeshanichosha.
Ah. Mwenzangu yaani hapa. Wewe acha tu. Tena acha tu nirudishe hivi tu basi maana upepo nao unanisumbua hapa.
Achana na mambo ya upepo shoga yangu. Cha msingi ndugu yangu kwambie kitu. Mzigo umefika.
Basi mimi ndugu yangu nimekuona tangia kule ikajua yule Dalei anakuja. Sasa kama anakuja wewe ningeenda nichukue mzigo wake.
Umeona eh?
Ngoja nani kwanza.
Shoga, hebu zihesabu. Hey, manake hapa
Wala sisi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yaani nimeshikilia mpaka mafua yananipata. Hizi hapa hizi shoga yangu.
baba na shoga, unajua tangu zihakikisha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wewe shoga yangu zangu nimepanga 9, 10. Shoga. Yaani najiona mimi kiasi shoga.
Ha?
Sasa kwambie kitu. Wiki
Sasa hivi hata sina uhakika ila nahisi kati ya Happy au Emi, kati ya watu wawili hapa.
sasa sikijume shoga yangu kaangalie basi kwa daftari.
Yaani nitaangalia shoga yangu usijali. Uangalie maana hapa tulikuwa na hela za watu ndugu yangu.
Umeona eh?
Ah, hey.
Shoga, sasa kuja kwambie kitu.
Nishaambiwa hela za mama.
Subiri bibi, kwambie kitu. Ya wiki hii kabisa. Sitaki maneno shoga yangu.
Afadhali.
Subiri yeye. Yaani shoga hizi hela kwanza, nashukuru kwanza Mungu. Hapa nikitoka hapa moja kwa moja mwanangu sikarudisha shule.
We.
Ada dada.
Ndugu yangu fanya hima hizo hela ulipopata, nenda kalipe ada. Maana sasa hii sasa ishakuwa mtihani.
Umeona eh?
Ah, sikwambie mtu.
Maanake mtoto wa kike mwenzangu ni maisha yake ni elimu.
Elimu ndugu yangu, bila elimu nani atakaye kuoa? Na sasa hivi wanaume wenyewe wanataka wanawake waliosoma. Ah, ndugu yangu nani atakaye kuchukua?
Umeona eh?
Labda wakoto kama nilipokotwa mimi hapa mzee Majanga cha pombe.
Wewe una vituko shoga yangu.
Kumbe sijasoma ndio nikaolewa naye. Wewe shoga yangu ngoa nimesoma mimi nikaolewa na mlevi.
Yaani hapa 50,000 shule zilobakia na matumizi yangu shoga. Ngoja nikuache maana kikapu ushakusema acha nikopeshe sana. Shoga hakuna cha kukopesha kitu hapa.
Unaogopa hata kukopa.
Sasa sitaki. Ngoja ni
Nikope leo mzee Majanga hajaniachia hela shoga yangu.
hapo najua madebe shoga yangu kwa heri.
Haya bwana, karibu. Haki yangu jamani.
Nashukuru sana mwanangu Baraka kuniletea mkwe mzuri, mwenye tabia nzuri. Lakini maisha yenyewe sasa hivi ni magumu magumu. Sijui nitafanyaje.
Usijali mama, kwa vile nimempenda mwenye Baraka na nina mapenzi ya dhati kwake, nimekubaliana na kila hali. Usijali mamangu,
Nashukuru sana kusikia hivyo kwa sababu najua unampenda sana mwanangu.
nampenda sana Baraka.
Alafu kitu kingine mkwe wangu, kuna mwanamke mmoja anaitwa Jada. Anachezesha mchezo. Unaonaje tukiingia majina mawili ili tupate hela labda ya mradi nini?
Kwa hilo mama usijali, kwa sababu huko nikotoka tulikuwa tunacheza hivyo mambo ya ukatupaki, si ndio? Kwa hiyo usijali, tutachangishana Tutacheza pamoja. Jali mama, hata ukisema kwamba tuchome vitumbua nitachoma.
Ehe. Nashukuru sana kusikia hivyo mwanangu.
Sawa. Tunapika nini tena huko ndani?
Mke wangu. Nataka nitoke. Alafu isitoshe mwanangu kuna watoto. Inabidi mtu amalize haraka haraka kabla watoto asije akajua tunaongea kitu gani. Leo ya mchezo.
Ndio.
Inabidi upeleke pesa, inabidi ujali umjali mtu mwingine na waje kujali siku unapochukua mihela. Si unajua 12,000 hiyo.
12,000. Na hela?
Hiyo hela ya deni ya jana na ya leo.
Shilingi 12,000.
Ndio.
Unakumbuka kwamba juzi tulipeleka hela mchezo?
Mke wangu, mimi najua umuhimu wa mchezo na ndio maana nimekupa 12,000. Maana tunadaiwa hela ya juzi shilingi 4,000, hela ya jana shilingi 4,000, hela ya leo shilingi 4,000, sawa? Kwa hiyo inabidi upeleke shilingi 12,000. Unaelewa?
Nilikuwa nishajisahau.
12,000, sawa? Kwa hiyo inabidi upeleke hela mapema na ukamsisitize kwamba tunahitaji hiyo pesa kesho mapema, sawa? Na sisi tuna matumizi ya hiyo pesa.
Sijali kwa sababu hata jana niliongea naye kuhusu swala hili hili, kwa hiyo atakuwa nakumbuka vizuri. Sawa, sijali.
Umeelewa? Muhimize sana, maana wachelewi sana. Bwana akachukua mfasi kafiwa si nini? Na sisi wenyewe mjombe tuna shida zetu zile, sasa tunatumia gari, hawajui sisi hatuna shida.
Hilo nalijua kwa sababu hata jana yenyewe niliongea naye.
Uliongea naye. Basi sawa.
Sawa, sijali.
Usiache kuandalia familia yangu chakula kizuri.
Wewe nayo kwani kuna siku ambayo nishaiharibu?
Hapana, nakuhimiza, hii ni familia yangu, sipendi familia yangu ipate shida.
Sawa, usijali na wewe
Sawa, ukiwa na pesa inabidi watoto wale vizuri, hata wakienda shule wanadhani wana noti vitu vizuri sana.
unaongea maneno mengi utachelewa kazini.
Nenda kazini, sawa?
Haya.
Haya, mke wangu.
Haya, nakutakia kazi njema.
Poa. Ah, poa. Ah, bye.
Bye.
La Azizi.
Jamani, nakutupia kwanza. Nzuri tu. Naona ndo mtoto. Jamani, leo nimependeza sana nini?
Yaani mimi sisemi shoga.
Jamani. Mtanifanya niwe navaa vimini kila siku.
Kupendeza kote huku.
Hii safari bibi ya Kariakoo. Si unajua nimepokea hela zangu za upatu. Tena mtu wa tatu.
Pesa kweli jeuri, ukaamua uvae kimini kabisa na wewe wakujua kama wewe wa mjini.
Mwenzangu anitambue Kariakoo kuwa na mimi wa mjini najua kuvaa vimini.
Kweli kupatu.
Chezea upatu we, mama nimezipata hizo hela na kuambia miguu inaniwasha. Kariakoo inaniita njoo, njoo, njoo. Na mimi ndo navipeleka hivyo vihela vya upatu nikanunua vinguo.
Oi.
Halo.
Haya mama.
Haya, niache niende Kariakoo.
Safari njema.
Haya.
Mimi lamba lamba.
Wekezeni na nyie vihela vyenu mkanunue hivyo vitu.
Yamekuwa hayo tena mama.
Jamani, nendeni, wazana hai Kariakoo.
Tunakuangalia mpaka kufika pale kona. Tuondoke bwana.
Hela upatu amefanya kazi.
Anajilamba huyu.
We bidada, machungwa leo ndio unauza bei gani?
Machungwa 150, maembe 200.
Hadi hili.
Kichungwa hiki 150?
Wewe na hili dogo sana. Wewe na mimi yako 10,000 chukua hii.
Shoga. Hapana, tutakukimbia mwenzangu.
Naomba
Nioshe mwenzangu. Mimi mambo hata siyawezi.
Machungwa yamepanda bei ndugu yangu.
Yamepanda bei wapi? Machungwa ndo msimu wake ushoga wangu.
Kwa usio
Lo. Ah, mwenzangu wewe nao chaga huko shoga yangu benya basi.
wewe na maneno mengi.
Bwana kuniambia mwanangu kwa utakuwa ufiki tena hivi.
Baba.
Habari zenu?
Safi dada.
Kwema kabisa.
Kwema dada.
Kwema.
Kwema, umependeza.
Asante.
Jamani.
Tayari nakwambia mwaka huu.
Wewe kupendeza huko shogangu umetoka wapi?
Mwenzangu, nimetoka Kariakoo kununua vidira.
Mama huyo wewe. Hapana chezea.
Hey! Oi, mwanamke upatu bibi.
Na kweli. Sasa ndugu yangu, kupendeza huko ndo Kariakoo ndo awe madira.
Kumbe je, vihela vya upatu hivyo vinafanya kazi.
Wewe basi tukopeshane. Mimi hayo tata kutukopesha nzia.
Yaani watoto wa kike mnawekeza tu kwenye mitumbo yenu, eh?
Kashaanza mwenzako.
Umeona eh?
Sasa sikiza nikwambie.
Mimi naangalia tu.
Hapa mtaani kwanza kesho naona watakukoma.
Hatari tu.
Unatoka kwenye vimini, unaingia kwenye midira.
Kwa madira.
Hey, hiyo balaa kubwa sana.
Mbona balaa?
Namuona vile.
Mbona kesho mtaani mtanikoma?
Acha wewe.
Wacha.
Nawabadilishia.
Eh?
Hey, na nyie ndio mjifunze kuweka.
Shizi ya Kariakoo eh.
Ehe.
Nitakuja kusaidia baadaye kuangalia kukagua kagua ili hata ukivaa kesho nikushangae.
Vizuri.
Hey, lenu hilo.
Yaani ana mitindo huyu kama mnamuona.
Jamani ndio hivyo, ngoja nikajidai huko mtaani.
Ah bwana.
Kwaherini.
Hatari.
Haya.
Toka hiyo.
Waifu.
Oh.
Niambie za hapa.
Nzuri tu.
Vipi? Maendeleo yanasemaje?
Shwari.
Wewe Mishi.
Be.
Hizo nywele umesuka ngapi?
Nywele.
Naongea na wewe, hizo nywele umesuka ngapi?
Yaani ulivyotoka tu kuna rafiki yangu alikuja hapa ndo akanisuka.
Wewe Mishi wewe. Wewe Mishi wewe. Isije ikawa kwamba pesa za matumizi nilizoacha ndani ndizo ambazo umechukua umetumia.
Hapana mume wangu, kwani naweza nikakudanganya mimi kweli? Na uhakika.
Haya. Umependeza sana.
Asante.
Haya,
Haya. Mimi namalizia tu hapa. Sasa Mungu wangu.
Mishi. Wewe Mishi. Mishi.
Be.
Hivi wewe mwanamke una matatizo gani? Eh?
Nini tena mume wangu?
Wewe hujui? Nakuuliza hujui?
Sasa nimefanyaje jamani?
Okay. Na, vile vitu vya ndani umevitoa wapi? Na nani amekununulia? Naongea na wewe.
Jamani.
Nitakubutua ujue, usiniletee.
Ngoja si lakini.
Okay, yale madera na kanga zile nani kakununulia?
Nipige nitaanguka huku umeona? Ah, kumbe madira.
Nitakupiga ujue. Usiniletee ujinga mimi.
Nasema mamangu nasema.
Eh.
Juzi nilipoenda kwa mama, yani ndo mama nilimwambia mama sina madira. Ndo akanipa hela nikanunua yale pale.
Wewe acha uongo. Wewe acha uongo. Sasa mbona hukuniambia? Wewe nitakupasua mimi wewe.
Nipige nitaanguka huku umeona?
Ndani. Nieleza leo madera wapi na hizo pesa umetoa wapi? Ndani. Nitakupiga.
Nakwambia ukweli.
Ndani nimekwambia. Kwenda. Muone bwana. Mwanamke huyu. Ah! Hivi jamani, hao wanawake hapa mjini wanakuaje? Mbona waliziki na wanapopewa na waume zao? Sasa unashindwa nini kulizika? Mpaka uende kuombe kunitia aibu mimi. Muone kwa kampanya. Mimi nimekwambiaje na utani.
Hivi mchezo huu kupokea nani?
Mchezo aliotoka amepokea shada nani da Shamsia.
Usifanye kanifanya kama hajui, watu wakiwa na hela wanachuna.
Wewe utakaokwambia ili uchukue na wewe.
Na unaokuja?
Unaokuja usema kweli.
Sijajua. Ila nahisi atakayechukua nani? Ila mtaenda kuangalia kwenye daftari. Hakika sina. Sio siwezi kukalili kwa wengi.
Sasa umeongo haifiki ndugu yangu.
Ungekuwa mna haraka sana.
Na haraka shoga yangu na maana.
Basi hata usijaribu tena kuangalia kwenye daftari maana ukitaka mwenzangu sijui nani kukalili sijui nani na nani hata siwezani. Ila nitaangalia kwenye daftari ule nijue safari anachukua nani.
Yaani nataka mimi jina langu. Yaani hata kama jina langu basi.
Kama kawaida yenu kibarazani.
Basi karibu tena mimi mwenyeji hapa.
Baba mambo.
Poa.
Ndio umekaa hapo mwenyewe ndio wa kwanza.
Shaza kilichokuleta hicho.
Shoga usije kumpa. Kaka, yani mweke wa mwisho kabisa. Asije akakimbia tena hapo tukaanza kumtafuta na vitochi. Yuko wapi? Yuko wapi? Ndio hivyo sasa. Wewe unajikalisha hapo kwa sababu utakuwa kwanza wa mwisho dajada huyo.
Huyu akaya mwisho.
Wa mwisho kabisa. Hela ndio hiyo. Hela hiyo mama. Hela tena uchole kabisa kwenye daftari lako. Tena sije kwa hapa tena kaniambia oh hajaletea hela kaa tena mengine.
Hata usije shoga yangu kuchora tena. Maana nikikaa kimya nitakuwa sijui alotoa nani.
Mimi naondoka.
Kwa nini jamani?
Haya msalimie Bibi Azobe.
Haya mwanangu, wasalimie.
Mambo kama hivi mtu siku imekaribia mtu analeta.
Mwenzangu, mwaka huu kama hujanenepa utakuwa kama pipa. Maana hizo hela ulivyozikusanya.
Hey. Eti wewe bado wako kwa unajua kabisa hii hela ni zamana, nimeshika hela zenu. Hivi
Pesa umezifungata, mimi ningekuwa wewe shoga yangu nachukua naenda kwenda nyama.
hizi hela zimepotea huku ndani. Mtanielewa nyinyi?
Tena mwenzangu kuhusu hela. Hata urafiki hakuna kwenye hela.
Ndio maana wabedi hela zamana hizi. Yaani hapa ninanyenyekea tena hata usiniogeshe sasa ikashangaa hapa. Nikainuka nikazitupa.
Ishapotea.
Chenye mfukoni kabisa.
Mwenzangu, acha mimi niende, maana muda ushafika.
Maana yeye anajielewa mwenyewe.
Nikampikie mume wangu, maana sijui yule baba akirudi huko ajala itakuwa balaa.
Wewe saa ngapi? Mbona mapema shoga yangu?
Saa 7 hii ndugu yangu, muda wa kula. Huko nimechelewa kula kula. Natakiwa saa hizi niwe nyumbani kwangu napika.
Ah bwana. Ah, mimi nitakuja nishangae shangae hapa nimsubiri mzee Majanga bado toka alotoka. Aenda kutafuta mboga mpaka sasa hivi.
Hilo nalo lipo.
Sasa ndo kapita kilabuni mara yule.
Vaa viatu mfuate huko huko.
Mara yule naye.
Haya bwana, karibu.
Unajua nini wanangu? Mimi maisha yamenishinda.
Du, maisha yamekushinda wewe?
Maisha yamenishinda sana. Yaani sasa hivi natamani yani nitafute mwanaume mimi niolewe tu ndani, niolewe.
Hivi mtu kama mama labda uolewe na demu kwa pesa na umjua kwa sababu sura ngumu ngumi jiwe ndio atakuoa wewe. Nani atakuoa wewe?
Kwa mimi sifai kuolewa na watu wengine, sio?
Labda vaedela.
Unajua nini? Huyu kashinda tu anazunguka. Inatakiwa aende moja kwa moja.
Straight anyooshe.
Wanaume sasa hivi wanapenda wanawake wale warembo warembo. Umeona? Sasa wewe kila siku umevaa suruali, buti chini, eleni una umevaa kofia. Tunaonekana si kama sisi hapa. Badilika utaolewa.
Sasa hivi wanaume wa kisasa hawapendi masista tu wanaovaa wanakaa nyumbani nyumbani tu wanavaa vinguo kama wameloana. Watu sasa hivi wanatafuta majembe mwanangu, naingia ndani nenda kazini kashone, mimi nachukua boda boda napiga kazi. Wewe vipi? Nione mahesabu.
Wewe huyu bwana.
Labda uvae dela.
Huyu bwana anazingua. Yaani mimi binafsi wewe ndio kwa dela, eleni sijui na nini, wacha kidogo nini.
Unajua mimi namuogopa kuamini.
Kwa sababu gani? Mimi nimezunguka kote Gongo la Mboto, wanawake wote wana madela, lakini wewe kila tukikutana na wewe
Nataka nivae dela, sio?
ndio.
Basketi utaolewa. Yaani yeye huyu yuko. Yaani hapa tukikaa sijui anaonekana vipi.
Mimi mzuri tu.
Sasa wewe ndo uolewe.
Eh?
Ah, hiyo kiboko.
Madam zake atamwachia nani hapa?
Eh. Kina
Sasa mademu, sikiza. Mademu zangu wote sasa hivi focus. Sasa hivi sitaki demu. Sasa hivi nataka na mimi niwe demu.
Utaweza?
Mesha utamwachia nani demu wako?
Ah, mimi sina wakata wale. Mimi sishakwambia mimi na wale.
Oya. Wewe. Mesha si mke wangu mimi unataka kunizingua.
Najua.
Unataka kunizingua.
Lakini sasa ndo
Tena habari zako za kipuzipuzi sitaki kabisa. Umesikia? Sasa sikilizeni niwaambie kitu kimoja. Tuondoke kwenye mada. Unajua nini? Kiukweli wewe umenikumbusha kitu cha maana sana. Mke wangu mimi sasa hivi ananisumbua sana.
Na sababu unajua ni nini? Unajua kuna vikundi vyao sasa hivi vya sijui kikoba, sijui nini upatu. Hiyo inanisumbua sana mimi. Kwa hiyo nikimwachia hela ya kula, yeye anachokifanya anachukua ile hela anaenda kuchezea upatu. Kwa hiyo unakuta mtoto yule anakaa yani siku nzima.
Aja.
Dry, umeona mpaka mimi nirudi. Baba na njaa sasa aibu mambo gani haya? Kwa hiyo mke wangu kajiunga kule. Kwa hiyo mimi kila ninapomwachia hela, baada akanunue mboga, anachokifanya yeye anachukua ile anaenda kuchezea upatu.
Ah, kule kwenye upato mbona hata mke wangu mimi pia yupo.
Hata kama yupo, lakini sasa sio achukue hela ya mboga aende kuchezea upatu.
Yaani mimi nakwambiaje? Emi yule pale mimi mke wangu. Yeye yupo kwenye kikundi cha upato. Sawa? Na hayo malalamiko nayo yaongelea wewe ya kuhusu mke wako. Mimi mbona wife alishaniambia kwamba yeye malalamiko yake makubwa kwamba wewe bwana huyu mshikaji wetu yani daily anamwacha mke wake 5,000.
Umeona sasa? Nyumbani kuna kila kitu. Yaani nimemkusanyia vile vitu vya kike vinavyohitajika vyote. Umeona? Vya mboga, sijui nyanya, sijui nini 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 viko ndani na maharage pia yako ndani.
Na kitu kingine.
Sasa mimi nisimwachie shilingi 5,000.
Kwa nini yeye ameruhusu mwanamke aweke upato? Hivi naomba tuulize. Hivi kwa nini wewe mwanaume kweli unaambia mwanamke wako aweke upato? Kweli nakuja.
Sikiliza, unajua ona, mimi sio kwamba nimemruhusu yule mwanamke wangu akacheza upatu. Ila yeye mwenyewe tu ameingia. Mimi sitaki, ndio maana nalalamika kama hivi.
Ah, mimi nishakumbuka kitu.
Usitake vipi?
Kumbe wewe unajinadi kwetu sisi wanaume hapa. Wewe unatoa kumbe unataka 3,000 5,000. Na kwa nini mwachie mwanamke 3,000 5,000?
Wewe umeoa wewe?
Ah, hilo swala mimi sitaki kuongeza la.
Sasa kama hujaoa huwezi kunishauri mimi wewe.
Sasa Robi, mtu wa kuoa mwenyewe yuko wapi hapo?
Blaza kaoa.
Huyo hapo ndio umeona hapo. Yeye ndio ile yani. Klabu Masai pale. Si ndio bouncer pale nani?
Sasa
Klabu Masai.
Oya, wanangu hizo mada hebu tuacheni.
Kazi tulia kwanza.
sasa umeanza mwenyewe.
Kazi yake pale michango doa tu, inajikamatia tu.
Sasa wewe wale ndio kwako.
Hilo kuna muoaji hapo?
Oya, ongeeni nyinyi basi nikaushieni. Nyinyi ongeeni mada yenu nikaushieni. Oya, swala hilo la kuoa kwangu mimi naomba tusiongelee.
Hasa kwa nini unanishauri mimi wakati wewe hujaoa?
Najua brother kaoa.
Kaoa wapi huyu? Anaweza kuoa huyu?
Bwana wewe ongeeni mada yote, sio mada ya kuoa. Kuoa ninapenda mimi. Kwanza Tanzania utamwachaje mwanamke 3,000? Bajeti gani?
Wewe utaka
Wewe nini? Ndugu yangu unatembea funga siku toka gesti huko.
Umenibamba.
Maana sisomi.
Babe. Shwari. Poa. Niambie.
Mimi sasa kufungia simu mababa mwenyewe.
Hamna, uje umkanda huu. Uje mikanda hela inasumbua. Sasa unakutana na watu wakati mwingine uje Waswahili huku ndio kosa la Uswahilini. Mimi nilikuwa nakaa Masaki kipindi kile nilikuwa niko fresh.
Oi, Masaki.
Lakini nimekuja Uswahilini mtu kaja kanivuta hapa sasa karibu. Umeona?
Hebu niambie ukweli, huko umetoka wapi?
Huku bwana nimetokea sehemu nyingi sana, lakini pita pita zangu sehemu ya mwisho ilikuwa kwa Jada. Mimi nimekwenda kwa Jada tena bora nimekukuta. Ushanielewa vizuri eh? Kwa sababu kosa langu mimi sijui kujimix na nyinyi wanawake, sijui ule umbea ambao nakuleteni. Mimi nakuleteni umbea kwa maana nzuri, kwa sababu unajua mwanaume akifanya umbea, umbea ndio unakuwa unakuwa mzuri, kwamba anakuwa na siri kubwa. Mnajua mambo msioyajua. Umeona?
Kwanza kama hujanielewa, siku hizi hamna shughuli ya kike wala shughuli ya kiume babangu upo. Siku hizi kila mtu shughuli ni hiyo.
Lakini
Mpaka wanawake siku hizi wanabeba zege, utashangaa nazo ni shughuli za kike, si ni wanaume lakini tunafanya.
Emi, mnachofanya sio kizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu mjue kabisa kwamba tunakaa pamoja, tunazungumza, tunashirikiana, tunafanya mambo yetu pamoja, lakini mwanaume atabaki kwa nani? Kuwa mwanaume, hata kama ana nani, umeona bwana. Lakini kama mtu anakuja anakuwa na shida na mtu amewekeza pesa zake, kwa sababu masuala ya upatu mimi nacheza. Kuna wanaume wengi sana ambao hawashiriki hata na wanawake kucheza mambo ya upatu.
Sasa kumbe kuzunguka kote huko ndugu yangu unazungumzia upatu.
Sio kote, mimi na matatizo Emi. Emi na matatizo. Usione hivi natembea Emi, labda mpaka hata uone kwamba mtu umedondoka chini ti umelala Emi. Mimi na matatizo, usione hivi. Emi na matatizo. Mimi toka kwa Jada nimekwenda kumkopa. Umeelewa vizuri? Lakini Jada amenifukuza. Ushanielewa vizuri? Amenifukuza kama hanijui. Yaani nimemwelezea shida zangu zote kwamba mimi na mwanangu nataka ada hivi na hivi. Jada amenifukuza mimi, nasema mimi sikukopeshi. Sasa ngoja nakuombe hivi. Je, unavyoona wewe ni haki kwamba mimi na pesa zangu na mimi kila siku sipitishi? Watu wote nawatoa mimi.
Sasa unajua, sikiza nikwambie Karimu kitu kimoja. Hapo umekosea.
Kazi ya kijumbe sio kukopesha hela. Kazi ya kijumbe kukusanya hela zetu sisi tunazocheza, alafu ukifikia zamu yako ndio upewe.
Lakini Emi.
Lakini nini?
Emi, kuna matatizo. Na matatizo ni kana kwamba ndugu ambao hakuwafuata mimi ili nipate pesa. Haiwezekani aninyime mimi hapo ningemfuata nani? Yeye itakuwa mimi anipe hiyo pesa, anipe nusu. Hata kama nisipolipa, zamu ya kupokea mimi atanipa nusu. Kosa liko wapi hapa?
Karimu, hapo umekosea. Hapo sasa kijumbe ndio atakiwa atuite sisi. Yaani hapo ungempa ushauri kijumbe atuite sisi, atuambie. Mwenye zamu yake kama angekuwa yuko lazi kukupa angekupa, kama akukataa angeamua kukataa angekataa. Lakini ule swala kuniambia si ukopeshwa hela, ndugu yangu kijumbe sio kazi yako kukopesha hela, upo?
Ah, nyinyi kumbe lenu moja. Nyinyi lenu moja nyinyi. Yaani ile swala kwamba lina kundi la watu kwamba wameamua kupanga. Kwa sababu pesa yangu mimi nimeitoa ipo kwake. Na mchezo itakuja zamu yangu mimi. Na mimi watu wote wakipokea pesa zao, nimewapa pesa zao. Umeelewa vizuri? Nimelipa. Sasa mimi kukopeshwa kama ni pesa nusu, hata kama zamu yangu ikifika nigeni nusu, mimi na matatizo niende wapi?
Sasa unajua nini? Umechukua wewe utakiwa kuambie. Unajua sasa kijumbe usingemwomba kijumbe angekuta sisi. Jamani mwenzetu ana matatizo. Sisi mwenye mchezo wake ambao unapata tunatakiwa akupe wewe au akukatalie. Lakini usimlaumu kijumbe ndugu yangu. Kama mambo yenyewe ndio hayo, mimi tena naenda.
Emi sikiliza. Sikiliza, nataka mpombea sasa.
Bwana wewe toka hapa.
Na habari mpya ya umbea sasa unaenda wapi? Toka bwana kama utaki bwana.
Ah.
Shemeji Robi. Habari.
Safi vipi bwana?
Robi vipi?
Safi, mambo vipi?
Inakuaje?
Safi.
Mambo yasemaje?
Safi, naona uko kwenye mizunguko mizunguko.
Tumetoka kwako bwana.
Ah.
Nilikuwa na kitu kingine na shemeji yako.
Ah. Kitu gani?
Dadangu amelalamika sana kwamba wewe unamnyanyasa. Sasa ili kitu hajawahi kuniambia siku zote. Sawa, leo kaniambia, ina maana kuna kitu kaona unamnyanyasa. Sasa sitaki nyanyasa dadangu. Ndio kitu ambacho mimi na
Dada yako kaja kulalamikia wewe kwamba mimi namnyanyasa, si ndio?
ya unamnyanyasa.
Hivi katika hali ya kawaida bwana shemeji, wewe unaweza kuamini iko kitu kinaweza kikatokea?
Kuna siku nilikuwa kwa kina Amini nyumbani kwao. Nilikuwa tumekaa pale faragha kidogo, sawa? Alikuja dada yake analia kweli machozi. Kwamba inasemekana nasikia hata katika matumizi umepunguza kumpa mkeo.
Aha.
Yaani baada ya kumpa shilingi 15,000, 10,000 kama tunavyotoa sisi kwa wake zetu. Nasikia wewe unampa 3,000, 2,000 mpaka 4,000 nasikia unamgea matumizi mkeo.
Ni kweli. Kwa sababu gani? Ngoja nikwambie. Yule mwanamke dada yako nafikiri wewe unamfahamu vizuri. Umeona? Ni mtu ambaye hajielewi kwa mimi ninavyomchukulia. Kwa sababu gani? Mimi pale nyumbani nimemkusanyia vitu vyote vipo. Mchele upo, unga upo, nyanya, sio mafuta nini, kila kitu. Sasa wakati mwingine mimi namwachia hela ndogo kwa ajili ya mboga. Umeona? Lakini bado yeye ile hela ndogo ambayo mimi namwachia kwa ajili ya mboga, yeye anaona kama sio hela ya matumizi vile. Anafanyia mambo yake, anafanyia mambo yake. Mara kwenye upatu, sijui nini. Sasa hivi kajiunga masuala ya upatu. So mimi siwezi kukubali pesa zangu natoa kwa ajili ya matumizi, mwanangu ale vizuri, yeye anaenda kuchezea upatu.
Ah, Robi wewe utakuwa ufahamu mambo mengi. Wanawake bwana, unajua ni watu ambao wanapenda kuwekeza kidogo kidogo ili waje wavune kingi.
Mwambie.
Mimi mfano mimi mke wangu, sawa, amenunua kabati kwa sababu ya upatu. Amenunua masofa kwa sababu ya kabati, kwa sababu ya upatu. Pia amenunua TV flat screen kwa sababu ya upatu. Sawa. Lakini wewe inavyoonyesha una faida na mke wako.
Wewe, hebu ishia hapo hapo wewe.
Alafu pili, wewe itakuwa yaani hujajua faida ya upatu.
Sikiliza.
Nasema hivyo kwa sababu gani Robi? Iko hivi sawa. Biashara yangu ikilegalega, mke wangu ananigia pesa kutoka kwenye upatu, anakusanya kidogo kidogo, mwisho wa siku ananigia mimi.
Unaona hiyo faida hiyo?
Wewe mkeo anacheza upatu kwa sababu wewe hujiwezi. Mimi najiweza bwana, nafanya biashara zangu, nafanya kazi yangu.
Unajiweza kwa nini dadangu analalamika wewe lakini?
Sasa ni tatizo gani?
Unajiweza dadangu analalamika matumizi
Eh?
Robi, kama ungekuwa unajiweza, mke wako asingekuwa ananipa matumizi yako unampa kidogo.
Yule pale, sikiliza nikwambie, mke wangu mimi ni mpuuzi na upuuzi wake masuala ya upatu.
Upuuzi wake nini?
Na nyinyi kama mnang'ang'ania kwamba endelee kucheza upatu, mimi na nyinyi hatuelewani.
Akilalamikia kazi unayo.
Kazi nao
Bwana
Nakuja kwako.
utanifanya nini?
Amini.
Nikipata malalamiko nakuja kwako wewe.
Unataka unifanye nini?
Amini. Shemeji yako hajielewi.
Ajiwezi.
Wewe
Akiamu, nakwambia hivi, Yaani achana naye.
Wewe
Yule mjinga.
Wewe usinizingue mimi mke wangu hayupo tu.
Ah, nenda wewe.
Wewe mke wako amekushinda. Uongee ya mke wako uongee. Uje uniongee kwangu. Yaani bwana shemeji nilikuwa siamini kama wewe unaweza kuwa mpumbavu kama wewe mwenzio.
Mwenzangu si nilienda Tandika kununua naniliu skini. Nakwambia nimeuziwaje bei ghali?
Mtume. Shoga yangu siku hizi watu wanunui hivyo. Yaani wanachofanya ni kuchangisha changishana hela Kariakoo kwenye duka la jumla.
Kama Emi yule na Jada. Mwanzo sasa hivi ukipita mtaani wanapendeza hatari.
Mwambie. Ndio ujue sasa. Ukipata vihela vyako shoga yangu tunachangishana.
Changishana.
Shana Kariakoo.
Ndio hivyo.
Tena vizuri.
Umeona eh?
Anaongelea nini? Anaongelea mambo yake ya baby.
Nashangaa.
Wewe acha tu, mimi nilikuwa silijui hilo.
Yaani walikuwa zamani ndugu yangu, sasa hivi mambo kuchangishana, mnaenda mnanunua mnaondoka zako.
Yaani mnanunua vitu vya jumla jumla, sio tena kimoja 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 moja ya zamani.
Nilikuwa sijui haya.
Vanessa. Nimekutafuta huko kote, kumbe uko huko.
Sawa mama.
Maraba, maraba. Nilikokutuma vipi umeenda?
Kule mama nimeenda. Lakini dada aliponiambia kwamba bado hela hazijatimia, nisubiri subiri watu wapeleke peleke hela zitimie afu baadaye niende.
Haya, mimi baadaye nitafuatilia. Ila nyumbani hakuna mtu kule. Naomba uende ukapike chakula cha usiku. Mimi ngoja niende huko kwenye mizunguko yangu.
Wapi tena huko? Na huko?
Huko unataka ujue mtoto.
Haya. Shoga yangu ndio hivyo tena.
Maisha ya ndani.
Chezea wewe. Hapana, chezea kabembeleze ndoa. Bora ndio huko. Pika tena baadaye.
Haya, sisi tunapiga piga story.
Mimi naondoka. Lakini sina nyinyi tena msipe kisogo mnaanza kuniteta. Masuala ya kuniteta mimi sitaki. Na nikisikia.
Hatusemi bwana.
Anasema hebu nenda kabembeleze ndoa.
Ndio hivyo msiniseme.
Haya.
Shoga yangu, mimi nashukuru sana kwa kunipa hili jina. Nashukuru sana. Yaani
Sawa. Lakini mama ukumbuke kabisa pesa ni dhamana.
Ni kweli.
Na jina lilokupa sio la kwako kabisa. Sasa tafadhali mama, ukiona kwamba siku fulani mtu anatoka, mama naomba hela iwe hapa.
Ndio.
Sasa mama nilivyokupa tafadhali.
Usijali shoga yangu, sitokuangusha hata siku hii moja.
Isije kawa tena mambo kwa kufuata mimi nitakufuata na mtu sitaki.
Hapana.
Nimekupa pesa kiustaarabu na kuletea kiustaarabu.
Yaani shoga yangu mimi sikuangushi. Mimi nakushukuru sana. Yaani kwanza shukrani yangu Mungu mwenyewe ndo anajua.
Haya, lakini ndio hivyo ukumbuke.
Mimi nakumbuka sana. Kwanza ninavyoshukuru hivyo wewe acha tu.
Naogopa kweli maana hela ya watu sio ya kwangu. Mimi nimepewa tu hapa niwawekeeni. Wenyewe ndo kama hivyo mnakuja kuchukua.
Haya bwana, asante.
Mimi naogopa kweli pesa mtu dhamana. Jamani, mtafanya nini sasa jamani, mtafanya nini? Humu ndani tuko watu wangapi? Tuko watatu.